Tunakushukuru kwa sababu ni wakati wa kusikia neno. Naombea ndugu wetu Gitau waweze kumbariki na neno na akaweze kufikisha ujumbe kama vile umetuandalia siku hii ya leo. Naomba ujasiri wa Mungu ukaweze kuwa pamoja na yeye anapoendelea kutuletea neno hili, kwa sababu ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. God bless you. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina ni Onesmus Gitau, nimeokoka, narudishia Mungu shukurani for this opportunity again. Hii ni mara ya tatu. The first time kufika hapa nilikuwa nasikia kama nitaanguka, sikukuwa na miguu ngumu, but now I have courage, I can stand. Nirudishie ofisi ya mchungaji shukurani na washirika wote in advance, as I hope that you listen to the word. Na hakuna mtu atalala. Na nimezungumziwa, before we go to the topic of today, uulize mwenzako why, muulize kwa nini anakujanga kwa kanisa. Na akwambie ukweli. Akwambie ukweli. Baba Kang'ara amekwambia aje? Kuomba Mungu true ukweli yake amesema hivyo ni kweli. Okay. Na mwingine Peter amekwambia aje hapa na kuja kanisa kwa nini? Kushukuru Mungu. Okay. I'm not in the that siko kwa hiyo kiti ya judgment, but kama tunaweza sema ukweli, kitu ya kwanza tunakujaga kanisa kubarikiwa, blessings, without knowing that there is the qualification for blessings. Hata Peter venye amesimama hapa, there is kuna kwenye amepitia, amepitia, amepitia. Nataka to make kitu inaitangwa new turn. The Bible says in the book of Matthew 7:7, seek the kingdom of God first and others shall follow. Others ni hizo blessings zenye tumekuja kutafuta. Kwa hivyo ni Mungu kwanza, hizo zingine zifuate. This is the reason as to why we come to church, to respond. Kitu ya kwanza ni hiyo, ni just one, that one point, to respond. Ni kama kuitika mwito kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. So it is not our business ati kuja kwa kanisa kubarikiwa, ni kurespond by worshiping him, praising him and listening to the word of God. Bwana asifiwe. Now we are going to go to the topic of today. The topic being friends and a true friend. Marafiki na rafiki wa kweli. All of us has friends. Tuko na wengi sana wametusurround. Nikiendelea kuhubiri na kuwaweka kila category, utajua wenye uko nao kama they are true friends. Tutaanza na number 1, friend in need. Naandika hapo chini. Friend in need. Indeed, indeed, tuanze indeed. A friend in need ni mwenye huja wakati ambapo kuna shida. He is available wherever you have a problem. Na si ati ni lazima ukuwe ulimsaidia. Hapana. Like a good example is a good Samaritan. A good Samaritan hakuna mahali walikuwa wanajuana na huyu mwenye alikuwa anaenda Jericho akiwa ametoka Jerusalem. Hawakuwa wanajuana, he just came. He had that heart of kindness. Na alipomkuta amejeruhiwa alimshughulikia. Kulikuwa kumekuja wengine anasema mimi siwezi pita hapo, mimi siwezi fanya hivi. So that is a friend indeed. Second, andika mutual friend. That is where Two parties benefit. Una benefit wawili, either in business or in any other. Nitakupea example mzuri. Kuna huko mashambani, kuna wenye wako na ng'ombe, wanafanya kitu inaitwa paddocking, wengine wanalisha huko. Unaonanga ndege za white zinakaa kwa ng'ombe kabisa, zinapenda kufuata ng'ombe, zingine ziko juu yake. You know why? They benefit each other. Ng'ombe inapotembea kwa nyasi hivi, kuna wadudu fulani like grasshoppers. So inapotembea hivi zinaruka, ndege inaona ndio hiyo imeruka, so inafuata tu ikikula ikikula ikikula. And the benefit ya hiyo ng'ombe, hiyo ndege inaendanga juu inakula all ticks, so inasaidia inakula ticks. That is the benefit, mnasaidiana. And the third one is a friend in need. And there are very many, ni wengi kabisa ambao ni marafiki ambao wanakuja wakati in their difficulties. Sasa ile wako na shida ndio wanakujanga, wanakuja nakupigia simu, na kwanza si ati nikukupigia. Siku hizi kuna kitu inaitwa reverse call. Anakuanga tu na shilingi moja, kazi yake ni reverse call. Hiyo ilishangi shilingi moja ni reverse call. That is a friend. Anakuja akiwa na shida, after amekuja kwako akiwa amenyenyekea, after getting that solution, amesaidika, hata kupigia simu tena, atakaa akae, atakuja tena akiwa na shida ingine. Friend in need ni wengi sana. Yaani unakuwa wewe ni kama mwavuli. Wakati wa shida anakuja anajifunika kwako, akishafanikiwa anatoka anaenda na anakusahau, atarudi tena. So I don't know which such kind of a friend do you have. Let's go to in the book of Luke, chapter number 5, verse 17 to 20. Luke chapter number 5, from verse 17 to 20. I hope kila mtu amefika hapo. The Bible says, it was just one day when Jesus was preaching, being surrounded by the teachers of law who had come from every town in Galilee and Judea and Jerusalem. Those hao wenye wanaitwa teachers of law ni watu wenye walikuwa tu hapo for just they think they are wanakuanga right kila wakati. And ukisoma Biblia kuna mahali kwingi wamechallenge Jesus Christ, wamemchallenge wakimuuliza kwa nini una heal on Sabbath day. They have so many questions. Hawa haya, the power of the Lord present for Jesus heal the sick. Siku hiyo kulikuwa na hiyo nini that power of healing. There is sometimes kuna hiyo power inakuanga ya healing, sometimes inaweza kuwa ya kufanya deliverance, watu kufunguliwa. So but that time ilikuwa ni the power was healing, kulikuwa tu ni kuheal watu waponywe. There is four men who came carrying a paralyzed man on a bed. Na walipofika hapo wakakuta kuna crowd wengi, kuna watu wengi na wanataka kuona Yesu Kristo ili huyu mgonjwa aponywe. Wangefanya aje? I don't know where the idea came from, and haijaelezwa, the Bible has not recorded walipanda na ngazi gani. Haijarekodi kama walikuwa wamekuja na tools watoe mabati. That is commitment. Kuna venye walifanya mpaka wakatoboa hiyo shimo na wakamuingiza mpaka chini. But before then, let us look Wacha tuangalie hiyo crowd ya hiyo watu. Katikati ya hiyo watu wote hakuna mtu aliona kwamba this man is sick, tumuondokee tu aende aonane na Yesu Kristo. That crowd, hakuna mtu mwenye alikuwa na hiyo huruma, kwa sababu wengi hata hawakuwa wagonjwa, walikuwa wamekuja, they were following. Wengine walikuwa wanafuata Yesu Kristo ili afanye miujiza, wakule na wakunywe. Hawakuwa na, and that is why I asked you, why do you come to church? For the miracles, for that blessings. Walikuwa wanafuata Yesu Kristo, hawakumuondokea. And that is how it is nowadays. We have friends ambao wako mbele yetu. Ni mtu ambaye unaenda kuomba advice, unaenda ati ni rafiki yako, unamwambia Mungu amenibariki, nataka kufanya hii biashara. Unafikiria atakwambia lakini solution yenye anakuja nayo, kwanza anakwambia mimi nilijaribu hiyo nikashindwa. Without knowing that kila mtu ana baraka yake. Naweza lima shamba itoe mazao nivune, na naweza ilima na ikose kutoa. There is that season ya kubarikiwa. Na ndio unaona kuna watu wameweka biashara ni moja, wanauza sukuma, lakini kila mtu ako na baraka yake. At the end of the day, kila mtu ataenda nyumbani na shilingi yake. So those are ni watu ambao wako mbele, hawezi fikia destiny yako. Uko na shida, they don't have that solution. Okay, wanakuondoa wanakuambia hauwezi. Na ukitaka kujua kama ni kweli ni marafiki, wanakuambia hauwezi. Haya, na unanyenyekea unamuuliza, then umeniambia siwezi, nifanye nini ingine? Hawakwambiangi, anakuambia sasa sijui. Unaona, amekutoa hapa, ukifikiria ati atakusaidia bado hananga solution. Ni wengi, ni wengi ndio wako mbele yetu. So this man akateremshwa akafikishwa mpaka kwenye Yesu Kristo alikuwa. Na Yesu Kristo alipoangalia the faith that those men had, faith, wenye imani yenye hiyo watu walikuwa nayo, sio huyu mwenye alikuwa amelala. Huyu alikuwa amelala, hata labda alikuwa karibu kukufa, alikuwa tu amekaa hivi, lakini wenye imani ni hawa wanne, na imani yao bado ilifuatana na kitu inaitangwa commitment. It is not just about faith, there is action. Kama wangekuwa na imani na wakae hapo, hatungejua venye ili happen, inge happen, but walikuwa na imani, they take that step ya kupanda juu ya mabati. Hawakutaka kujua kama kuna injuries nini nini nini, wakamteremsha, ndiposa Yesu Kristo akamponya. Na alimwambia kwamba your sins are forgiven, my friend. No, there is that cost of kuitwa a friend of God, like people like Abraham. They had overcome. Before you are called a friend, a friend, a friend of God, lazima upitie challenges na uzi overcome, na unajaribiwa na kile ambacho Mungu amekupa. Look at Job, alikuwa amebarikiwa na mali mingi, lakini Mungu anakuja tena kumjaribu naye. Abraham had no son na akabarikiwa, bibi yake Sara akabarikiwa at the age of 90s huko, lakini after tena kubarikiwa na hiyo na huyo mtoto, Yesu tena akakuja, Mungu akakuja kumjaribu tena akamwambia enda umtoe sacrifice. He was the only son. Kama ni wewe unajaribiwa na mtoto wako, utaqualify? Will you qualify to be the friend, a friend of God? Unajua sometimes tunaangalianga nini? Unaangalia ni Mungu amekubariki, Lakini akishakubariki inakaa ngumu ngumu, yaani siwezi patiana, lakini umebarikiwa, unasahau mwenye alikupatia ndio anakuchallenge aone kana kwamba venye ulisema, nasema Mungu ukinibariki nitafanya hivyo, anakujanga kutubariki. There is that cost kuwa rafiki kwa kweli kwa Mungu akuite friend, lazima uwe umepitia temptation, majaribu mingi. Like us, how sisi ni marafiki wa Mungu aje? Can we be called friends of God? Do we come to God in the time of troubles? Yes, many of us ndivyo tunafanyanga. Saa ile tuko na shida ndio tunakuja kwa Mungu, tunamwambia Mungu, nimekuja mbele zako, naomba unibariki. Yaani we are friend, tumegeuka tumekuwa friend in need. Sisi ndio in need kwa Mungu. Na ujue God, tukikataa kuokoka, tukae venye tunakaa, Mungu anaanga hasara. Ukiokoka, it is you. You have to save your soul wewe mwenyewe. It is not Mungu hananga hasara. So kukuwa friend wa Mungu lazima tupitie majaribu, na Mungu asiwe ni Mungu ati wakati wa furaha. Sasa ile kuna shida, we don't recognize him. Tunafaa tumkumbuke kila wakati, kila wakati. He's a God of, ni Mungu ambaye anakuja anajibu na anakuja kufulfill what he promised on its time. In the book of Isaiah chapter 60, chapter number 22 says, the wilderness shall shine. Wakati ukifika, wakati ukifika. Kwa hivyo si wakati wetu, wa Mungu ndio unafikanga, mtu anabarikiwa. So let us work hard. Wacha tujaribu by humbling ourselves, by worshiping, by seeking God. Tuone kama tunaweza kuwa na that friendship na Mungu, because he is the friend that will never leave us. Huyo Mungu hatatuacha. Marafiki watakuacha eh? Wakati wa shida, kwanza ukiwa mgonjwa, hata hao wenye walibeba huyo wakamleta, hao walijaribu sana, although ijaandikwa ndio wambebe kama alikuwa amewasaidia, haijaandikwa hiyo. Biblia imeendelea tu penye tumeendelea tu penye tumepata. Walimleta, alikuwa mgonjwa. Saa hii ukiwa mgonjwa, si watu wengi wanakujaga kukuangalia, hapana. Na wenye wanakujaga kuchukua statement na umemuona aje huyo, kulingana na venye nimeona hayuko sawa, hayuko sawa. Yaani wanakuja tu hayuko sawa nini nini hivyo. Hakuna mtu hapo ati anaweza kuja kukuangalia, sio wengi. So let us, wacha tuwe rafiki wa Mungu, sio rafiki ati saa ile tunataka. Yes, tusiwe wakati ambapo tunahitaji Mungu. Yeye he consult us wherever we have problems. He is a friend in need. Hata kama tumefanya dhambi, we have trespasses, tumefanya dhambi, Mungu bado is ready to forgive us. He is ready to restore whatever, kitu yote ambayo ilikuwa imepotea anaweza rudisha. There is friend ambao wengine hawezi hata tuma, yani ukue spiritually, wanakuja okay, they cannot make you stand firm in faith. Hawana faith. Ni venye nimesema, unakuja kumwambia nitafanya hivi, anakuambia haiwezekani. They don't have faith. So you need to choose friend who has faith, and sio faith iwe kubwa, just like the Bible says, like a mustard seed, kidogo tu it can change na ikuwe kitu kubwa. A mustard seed grew na ikawa kubwa, ndege zikakaa, wanyama kukakuwa na kivuli. That is how we are supposed to be. To be a friend of God, there is what we call the obedience. Kuna kitu inaitwa obedience, kutii, kumtii Mungu, kusikia sauti yake na kumtii.
When Abraham aliambiwa enda utoe mtoto, alikuwa anaitika vizuri sana, anasema yes, I am here. Most of us hata hapa tunasikizanga, lakini action ndio ngumu. You listen, wengine hata hawalisten, lakini Abraham kwanza anasikia sauti ya Mungu, then anarespond, niko hapa, nifanye nini? Akaambiwa go and uende utoe Isaka kama dhabihu ya kuchomwa, ya kuteketezwa. And that's what he did. Na si ati anachomea hapo nje. Aliambiwa kuna mahali anaenda, there is specific place. Na akaanza safari yenye alienda for 3 days, na akaenda. Na kuna mahali hata ilifika, kijana yake akamuuliza, yes, I have seen, tuko na kuni na tuko na kondoo, ndio mwana kondoo wa kutolewa dhabihu wako wapi? Sasa kama ni wewe ungefanya aje? Mtoto wako akuulize hivyo, ni yeye umeambiwa akuulize hivyo, utasema afadhali tukosane na Mungu, huyu siwezi toa. Na ni Mungu alikupea, na amekupea hata ukiwa offside, umekaa miaka, hata umerukisha hiyo miaka, umeona amekubariki. Na wakaenda, na wakaenda. But kuna kitu Abraham, because he is called a man of faith, kuna kitu aliambia mtoto wake, he will provide for himself. Mungu mwenyewe he will provide. Na wakaenda, and at the end aliprovide, na that is where Abraham alibarikiwa. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy, there is the, uanzie tu hapo 1, there is the fruit of obedience and the consequences of disobedience. Ukisoma hapo juu ni mingi, wewe unaweza enda ujisomee uone. After Abraham ameenda na akafanya yote na akatoa sacrifice, alikuja akabarikiwa, akaqualify hizo zote zenye ziko hapo. Can you qualify to be a friend of God? Unaweza faulu, unaweza hitimu kuwa rafiki wa Mungu iwapo majaribu inakuja, hata kama ni kidogo tu hivi, unashikwa na stress. Majaribu kidogo ikikuja, unaondoa Mungu. Lakini hakuna kitu yote ambayo inatokanga Mungu huko, anajuanga yote. Wacha nijaribu huyu nione venye ataenda. Let me try, wacha let me tempt this one, nione kama he can still stand. Na anajua roho zetu. He knew us even before we were born. Anatujua. Kwa hivyo, I will urge each one of us to trust in God na we seek him first, we seek him first ndio those blessings zikuje, tukiangalia kwamba kama tunaweza hitimu kuitwa marafiki wa Mungu, marafiki wa Mungu. Kwa hivyo you look your relationship with God, how is it going, how is it working? Na rafiki wenye uko nao sasa, juu nimekwambia kuna kategoria tatu, uangalie ni wagani hao, ni wagani ni indeed ama ni mtu wenye tu, kuna wenye tu hapo, msiposaidiana akiona hauna benefit hawezi kaa karibu na wewe. Ama wenye wako katika wakati wa mahitaji ndio wanakuja wakitafuta solution after solution they disappear. So mimi nafikiria nitakomea hapo. May God bless you as na hilo neno ambalo na neno liingie ndani yako, maana neno la Mungu ni kama mvua. It is just like rain. Penye mvua inanyeshanga, Mungu ananyesha mvua. Hatakangi kujua kama ulilima shamba yako ama hujalima. Hatakangi kujua kama umelima, yani hatakangi. Lakini after hiyo mvua imenyesha, heke ya ikuraga, kuna yenye inamea huko, inamea. So kama ulikuwa umeprepare shamba yako yenye ulipanda, ndio. Kama hukukua, yenye itatoka ni hizo zingine, hizo majani majani majani, na utavuna chenye Ulishapanda. So I hope neno langu limefika hapo. Bwana awabariki na watende mema. Thank you, Jesus.
Amen. Tupigie Brother Gitau makofi. Amen. Mungu akubariki sana kwa ujasiri wa kukuja kupeana neno la Mungu. May God bless you and may He continue to reveal even more unto you. And we are very happy for the youth, even for what God is doing in their lives. Najua si kawaida mtu kuja asimame hapa, lakini Mungu anaendelea kuwapea nguvu na ujasiri. Hata wana wao pia wanaendelea kujitolea katika kazi ya Mungu.